Jamani, dakika mbili. Dakika mbili tafadhali. Mama, nakuomba ingia kanisani.
Shikeni pete zenu.
Baby, mbona upande?
Tutaonana baadaye Sylvia.
Baby, please usifanye hivyo. Please.
Dereva, ondoa gari.
Hapana. Baby, please. Baby, please, naomba tuondoke.
Baby, nakuomba usinifanyie hivi. Nakuomba mpenzi wangu.
Nisikilize Syvia. Nina wakati mgumu kuliko mtu yeyote na ninahitaji kuwa peke yangu.
Sikiliza.
Kwa hiyo fanya kitu kimoja. Ingia kwenye gari.
No, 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 no.
Ingia kwenye gari.
No, no, subiri, subiri. Subiri, nakuomba Hilary. Hilary, usinifanyie hivi. Leo siku yangu imekuwa ngumu sana. Usinifanyie hivi.
Mimi mwenyewe na siku ngumu kuliko wewe.
Hilary, please. Hilary, Hilary, nakuomba mimi. Ah! Kwani unanifanyia hivi mimi? Ah, nitafanyaje mimi jamani? Mungu wangu, umenidhalilisha.
Ona, kinamliza nini kama sio unafiki?
Hivi kwa ugumu wa siku ya leo, ingekuwa wewe ungecheka sasa hivi?
Basi kama ni hivyo kulia tungekuwa sisi tuliozeshwa matatizo haya.
Kwa mfano, ingekuwa mimi ndo ninamfanyia mwanao Jeni hivi, wewe ungejisikiaje?
Na huwezi kumfanyia hivyo mwanangu Jeni. Nimemlea katika maadili mazuri, sio kama Syvia.
Hawezi kufiwa na mumewe na akahitaji kuolewa tena.
Kivele, huyo hajafiwa, anatuigizia tu hapa.
Oh, Jeni hawezi kuachika kwa mumewe, si ndio?
We jua tu kwamba mwanangu nimemlea katika maadili mazuri. Ndoa yake haiwezi kuvunjika.
Na ndoa ikivunjika ni kosa la Jeni. Jacob hawezi kuivunja ndoa.
Kwa umri nilokuwa nao na experience nilokuwa nao kwenye ndoa. Kuvunjika kwa ndoa ni swala la mwanamke, na mwanangu Jeni analijua hilo.
Nakupa pole. Unahitaji kumjua mkweo vizuri, Jacob. Na isitoshe, siwezi kukaa nikaongea na mtu mwenye mawazo mgando kama wewe.
Mzee, vipi wapi hiyo? Mimi nimekuja hapa tupige story.
Ilikuwa naelekea zangu ndani.
Hila liko wapi?
Sijui.
Na Syvia?
Yuko ndani.
Wewe jamaa unanifurahisha sana. Nimekuona mida ile pale kanisani pale. Ila wakati ana sita sita kumuoa Syvia nikaona wewe unatamani kama uoe vile.
Nishakukataza sana wewe. Kwa nini lakini hutaki kunisikia?
Hivi wewe kwa nini Jacob unapenda kupigana? Na ukishapigwa tu unakuja kwangu unalia kama mtoto. Na nilishakwambia tabia zako za ukorofi sitaki kabisa kuzisikia. Iwe mwanzo na mwisho.
Nisamee mama.
Ukishanikwaza ndo unakuja samahani mama. Mpumbavu kabisa. Mtoto wako anakusalimia.
Ah, asante, msalimie na yeye pia.
Hivi wewe una miezi mingapi hujamuona? Hata aibu huoni? Hivi kwa nini una tabia mbaya kiasi hichi? Kweli wewe ni mtoto wangu Jacob? Hii tabia umeitoa wapi?
Samahani. Kama nimekosea mimi nitaondoka, lakini lengo langu sio kukosea. Samahani, endelea kukaa. Samahani. Sure, kaa. Ya, kaa. Kwa na amani. I'm sorry. Kaa. Yeah. Yes.
Nilivyosikia habari za Michael.
Afadhali na ole wako hubebe mimba ya hila.
Wakati mimi nataka kuzaa na Hilary. Yaani nataka kubeba mimba ya mume wangu yani.
Sikiliza, itakukosti sana hiyo mimba. Utajuta kwa nini umebeba hiyo mimba. Lakini leo si honeymoon yako. Vipi bwana?
Sasa nimoni yenyewe iko wapi? Mwanaume mwenyewe si ndio kanikimbia? Kuna nimoni tena hapa?
Mdogo wangu Michael sijui yuko wapi, hajapatikana maskini. Asante. Asante. Na kweli siku ya leo nastahili kupewa pole. Maanake ilibidi kwaito ichezwe leo. Lakini ona, niko hapa kunywa mapombe. Kwaito haijachezwa. Lakini siku haijaisha. Ngoja. Ngoja. Yaani? Hivi Michael alinifundishaje? Alinifundisha sijui. Alafu naenda namna hii. Namna hii. Namna hii. Naweza?
Unajitahidi.
Wewe dada. Mtia moyo. Unajua hii ni Michael alinifundisha.
My young brother. Yeah, bro. Yeah, mimi ndo Hilary wewe, achana na mimi kabisa.
Yaani kidogo
Maskini sijui kama amekula. Sijui kama amekumbuka hata kuvaa sweta basi. Maana yule unajua hadi baridi la dau linamsumbua. Yaani kamekako kama katoto yani. Ah, Mike. Mike. Unaweza mdogo wangu. Kweli Mike akosekana leo. Leo. Kakake naoa. Siku ambayo tulijiandaa, kapanga mambo yetu kwa utaratibu mzuri. Kia vyumba vimejaa. Tunaweza kushare chumba chako tafadhali? Kwa uzuri tu, kwa uzuri, kwa na amani. Maana kutafuta chumba usiku wote au nianze kuzunguka. Msaada kwenye tuta.
Yajayo kwenye siri.
Sasa kama unapajua nyumbani kwake mpaka sasa hivi unasubiri nini? Kitu gani sasa?
Sasa hapo kuna tatizo gani bwana?
Wewe siku hizi matatizo huyaoni. Kwanza kwenye hii dunia uliomuona nani anakula ugali asubuhi? Eh? Na aliyekuruhusu kuingia jikoni nani?
Na bahati yako nilimpigia mtu mwingine akaja. Ila ungenitia hasara jana ningekula.